Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye wakati akihitimisha kambi maalum ya mafunzo ya TEHAMA kwa wasichana chini ya Muungano wa Wasichana wa Afrika ambayo imehusisha watoto 100 jijini Dar es Salaam, amefunguka na kusema haya.
Wakati wa kuwasilisha bajeti yetu ya wizara, serikali ya awamu ya sita tulitoa mapendekezo ya kuhakikisha katika kuiandaa Tanzania kuwa ya uchumi wa kidigitali hatutaacha mtu nyuma, kwamba tunakwenda Tanzania ya kidigitali, lakini lazima tuhakikishe hakuna mtu anabaki nyuma, ikiwemo sasa mabinti, vijana wa kike, lakini na wale wenye mahitaji maalum. Niwahakikishie kuwa kama waziri mwenye dhamana ya TEHAMA, wanawake hawatakuwa nyuma, hususan katika mipango ya serikali kisera na hata kisheria, ili tuhakikishe wote tunakwenda nao pamoja. Kambi hii ya mafunzo ya TEHAMA imekuja wakati sahihi kwa sababu mabadiliko ya nne ya viwanda, yani Industrial Revolution, inatulazimisha kwenda kwenye mabadiliko ya namna ambavyo tunafanya kazi. Hivyo tukio hili linawaandaa wasichana kuwa tayari kufanya kazi hizo zinazozalishwa na mapinduzi hayo ya kidigitali. Nimefurahishwa sana na kambi hii ya Connected African Girls Tanzania Girls Coding Camp. Inaleta mageuzi katika ujumuishi wa kidigitali kuhakikisha 15% ya washiriki ni wasichana wasioona, na nimeambiwa kuwa wamefanya mambo makubwa ya kushangaza kabisa, na wapongeza sana kwa sehemu muhimu, na nimemsikia yule binti akisema mwenyewe. Nimefahamishwa pia kuwa Connected African Coding Camps imekwisha fanyika katika nchi 5 na Tanzania ndio nchi ya 6. Nimefurahi kusikia kuwa Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kufikiria na kufanikisha ujumuishi wa watoto wenye mahitaji maalum. Katika hili kwa pekee nawapongeza sana Omuka Hub kwa kutambua na kufanikisha ujumuishi huu. Kwa hiyo sio tu ni mabinti, sio tu ni watoto wa kike, sio tu ni wasichana, lakini pia tumejumlisha na wale wenye mahitaji maalum, kwa sababu nao ni sehemu ya jamii, nao ni sehemu ya wale ambao tunatakiwa kutoacha nyuma. Habari njema ni kwamba mageuzi haya sasa yanapelekea UNECA kuongeza kipengele cha ujumuishi wa kidigitali kwa kundi la watu wenye mahitaji maalumu katika mkakati wake wa mwaka 2023-24, na tumemsikia nani akitoa ahadi hapa, na mimi najisikia fahari kwamba dunia imejifunza kutoka Tanzania kwamba inawezekana. Tusiwaache wenzetu wenye mahitaji maalumu katika kukimbia kwenye Fourth Industrial Revolution, matumizi ya TEHAMA katika shughuli zetu, wale wenye mahitaji maalumu tusiwaache nyuma. Baada ya mafanikio makubwa ya Connected African Girls Tanzania Coding Camp, nitumie fursa hii kuiomba UNECA kuendelea kuwaunga mkono Omuka Hub ili waandae kambi hizi katika mikoa ya pembezoni kwa kushirikiana na Tume ya TEHAMA na Taasisi ya Elimu Tanzania na wengine watakaojitokeza kushirikiana, na niahidi kwamba serikali tutashiriki kikamilifu. Nchi yetu ni kubwa, tuna mikoa yote hii. Sasa ni rahisi kukusanya vijana hapa Dar es Salaam, lakini vipi wale ambao wako pembezoni? Vipi wale ambao wako mbali? Tuone namna ya kuwaleta na kufanya nao kazi.
Katika wiki hii nzima hawa watoto 100 wamejifunza vitu kwenye maeneo ya TEHAMA. Wamejifunza kama mlivyoona kwenye maonesho yao ya ubunifu. Kila mlichokiona wamejifunza walipofika hapa kutengeneza. Wamekuja hapa, tulichagua mahususi mabinti ambao hawajawahi kupata mafunzo kwenye TEHAMA zaidi ya kujua tu kutumia simu. Lakini kitu kingine tukawaza, tunapoongelea ujumuishi na kuna msemo wa leave no one behind, tusimwache mtu yoyote nyuma. Tukaona hebu tujaribu tujumuishe mabinti wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo katika hawa watoto 100 wako mabinti ambao hawaoni na mabinti ambao wana changamoto za kusikia. Na kama mlivyosikia kutoka kwa mkurugenzi kutoka UNECA, hizi kambi zimeshafanyika kwenye nchi 5 barani Afrika. Tanzania ni nchi ya 6. Lakini Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kuonyesha namna ya kujumuisha mabinti wenye mahitaji maalum kwenye mafunzo ya TEHAMA. Na hiyo sasa imepelekea UNECA wataenda kubadilisha hata mikakati yao Kuona namna gani ambavyo wataendelea kujumuisha ili kundi maalum. Kwa hiyo hilo nalo nafarijika sana kwa kwamba Tanzania tumekuwa sehemu ya mageuzi hayo. Lakini kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye ambaye pamoja na ratiba yake ngumu alivyosikia kwamba tunafanya jambo hili kwa namna ambavyo tunalifanya, akatenga muda, amefika kujumuika nasi na amejionea kazi kubwa ambayo imefanyika, na kubwa kuliko yote ameahidi kwamba kambi hii isiwe tu imefanyika hapa alafu ndio imeisha, na ametoa hapa maelekezo ya namna gani ya kuhakikisha tunalikuza hili jambo, na UNECA pia wameahidi kuendelea kutuunga mkono katika kufanikisha haya.